Unadhani jamii inayokuzunguka inanufaika na mafanikio ulionayo? Tunajua hauwezi ukafanya kwa 100%, lakini kwa kiasi.
Pale Caribbean kuna watu ni wanakwaya wa madhehebu mbalimbali wanakuja kushoot video. Sasa huo ni uinjilishaji, nimekuja kwenye uinjilishaji. Huwa sicharge fedha kwa kweli.
Yeah.
Naona ni jambo la Mungu, wanafanya for free. Kwa hiyo najua jamii inanufaika kwa jambo hilo. Lakini pia hata yale magari, kuna ambao wanapata lift 1 2 3. Hata kushiriki kwenye mambo ya jamii, mtu anakuja, kuna kikundi, kuna function fulani wanaomba msaada wako. Unaweza usitoe fedha ukatoa support ya kuwashauri au ya vile ulivyo navyo, mambo yakaenda mbele. Tunategemeana.
Nana ni shabiki wa timu gani?
Yanga.
Wow, kama.
Yanga.
Tuambie beki moja wa timu ya Yanga.
Sijui. Mimi ni shabiki wa Mkumbo. Si, mpira sio kitu changu sana.
Wewe.
Na lazima niwe kweli. Lakini ni ile kwamba unajua tunafuatilia leo amefunga Mayele, sio amefunga nani.
Yeah.
Hivyo, lakini pia ili maisha yaende lazima pia uingie kwenye hizo categories. Huwezi kuwa tu serious unasema mimi naenda kanisani kila siku. Lazima pia mambo ya jamii hivyo. Ukikaa sehemu, tengeze timu, mbishane, unaondoa na stress, utakufa.
Nitazame vizuri. Suruali uliovaa ni ya rangi gani?
Ni kijani gani sijui. Is it light green au?
Mbona umeiangalia?
Kwa kweli rangi ni kitu kipana. Kwa hiyo hiyo ni kijani lakini sijui imeenda wapi. Ni light green au nini sifahamu.
Kula matunda, kunywa juisi, kipi chepesi kwako hapo?
Kula matunda.
Ni rahisi?
Yes.
Zohari TV na timu nzima ya The Champion tunafurahia uwepo wako mahali hapa siku ya leo, na umezungumza, lakini mtazamaji anavyo vitu ambavyo ameng'amua, amechukua kutoka kwako, lakini pia amejifunza mahali ulipotoka, ulipo, lakini pia kule unakoelekea. Maono ya Nana, anatamani kufika wapi? Leo tunamuona hapa, lakini pengine anataka kuwa huko mbali.
Ni dhahiri kwamba kila mtu anatamani afike mbali. Labda kama hauko sawa. Kila mtu anatamani kufika mbali. Na matamanio makubwa sana. Kwanza natamani niwe na kampuni kubwa ya usafirishaji. Na nisibezi tu hapa, lakini walau niende mikoani, niende sehemu zingine. Hayo ni matamanio yangu. Na pia natarajia sasa niachane na kazi za kuajiriwa, ni concentrate na biashara. Sababu pia kuna wakati kwa kweli na kuna vitu nashindwa kufanya kwa ufanisi. Kwa lazima niwe tayari ku give up kimoja, lakini niweze kuzingatia biashara.
Wazo la Caribbean Village lilitokana na wewe kupenda masuala ya upambaji au ulifanya kama sehemu ya biashara?
Kwanza niliwahi kutembelea Caribbean, visiwa vya Caribbean, nikapapenda sana na nikatamani nifanye kitu kwa jina hilo, lakini pia nitengeneze mazingira ambayo watu wanaweza wakafika, wakapata burudani, wakapata chakula, wakapata vinywaji. Na Caribbean kwa kweli bado sijaikamilisha, niko naendelea, dreams ni kubwa, lakini inahitaji muda, inahitaji fedha. Kwa hiyo namuomba Mungu anijalie nifikie yale malengo. Na katika kujipambanua au kukua, inafika sehemu unasimama, unajifunza.
Bila shaka.
Katika kujifunza pia ili utoe kitu kizuri. Pia unaangalia wenzangu wanafanya nini ili nikija kufanya kitu kiwe tofauti. Kwa hiyo nimetake pause kidogo, lakini nitaendelea kwa lengo la kuboresha zaidi na kufanya kitu kizuri zaidi.
Kuna mtu anaye kuinspire kuendelea kupambana kila siku?
Ndio, Oprah Winfrey.
Unavutiwa na nini kwake?
Napenda maisha yake ya kusaidia, napenda anavyotoa elimu kwa watu, napenda zile shuhuda zake, napenda NGO zake na kila kitu.
Ukipewa saa ya dhahabu na almasi unachukua nini?
Diamond, almasi. Na ninayo hapa almasi.
Unayo?
Kwenye rings zangu hii ya katikati ina parts za almasi.
Unatenga muda gani Sasa kwa ajili ya familia, maana una shughuli nyingi unazifanya.
Kwa kweli niko busy sana. Kazini, kanisani, biashara, jamii. Lakini kama mama, napata muda tu na watoto wangu. Hasa jioni wakitoka shule, fanya nao homework, unapitia masomo, unawachapa kidogo, unawafundisha. Mtoto wangu mkubwa sasa hivi ana miaka 8, kwa hiyo napenda kutumia pia muda wa kumfundisha tunavyovifanya. Na kama anapika anakuwa pale anaangalia, kama anaendesha gari anakuwa pembeni. Natamani pia aje awe mpambanaji kama mama yake.
Bila shaka itakuwa hivyo. Unajua ukiwa na mtu ambaye yuko anakwambia hiki ni hiki, hiki kiko hivi, anakupa maelekezo. Ukiwa unakuwa, wanasema kwamba mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hiyo anakuwa katika misingi hiyo. Hongera sana kwa hilo, hongera kwa kuwa mpambanaji. The Champion, tunakutakia kila lenye heri kwenye safari yako na karibu sana wakati mwingine tutakapokuhitaji.
Asante pili, asante sana. Asante sana.
Mtazamaji, hapa ni Zohari TV na hii ni The Champion. Mgeni wetu wa leo alikuwa ni Joyce Daniel. Amezungumza yanayozungumzika kwa yale ya muhimu ambayo yana umuhimu kwako utachukua, lakini pia The Champion ndivyo tunavyoondoka hapa ndani siku ya leo. Kumbuka kipindi hiki ni kila siku za Jumatano saa 12 za jioni. The Champion siku ya leo alikuwa ni Joyce Birangu, mkurugenzi wa kampuni ya Nana, lakini pia mmiliki wa Caribbean Village. Mimi ni Pili Mkono, The Champion imekufikia kwa nguvu kubwa ya Mjasilia Company Limited, ITF Fitness Gym, Pacific Lounge pamoja na PMC Studio. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.